Furahi.
Wakulima wanawake katika kaunti ya Pokot Magharibi wamegeukia kilimo ambacho kina uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga kupitia juhudi wanazowezeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO. Wakulima hao katika maeneo ya wadi ya Batei, Siyoi na Riwo wanatumia kilimo hicho kukabiliana na dhuluma za kijinsia ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo, kuwainua wanawake pamoja na kuboresha pia uchumi wa eneo hilo. Kulingana na mratibu wa mradi huo na shirika la FAO, Barak Okoth, zaidi ya makundi 27 ya wanawake tayari yamewezeshwa katika wadi hizo tatu.
Walikuja wakaweza kutu empower kama kina mama ambao tulikuwa tunakaa tu, wakatufunza mengi. Mimi walinipata kama mkulima wa kawaida. Mimi nilikuwa nachunga tu wale mbuzi wa kawaida. Okay, wakaanza kunifunza hiyo breeding, hii mbuzi mzuri ya pesa mzuri, mbuzi na kondoo. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yangu pale kijijini.
Tulipata mafunzo kwa hii project, nikapata kuchagua ukulima wa vifaranga. So naitisha vifaranga kutoka Uzima Chicken, vifaranga kama 1000, na hiyo ni ya siku moja, na nafuga for one month na nauza kwa kila kifaranga 300.
Mambo yamebadilika katika mafamilia wengi nyingi. Wakulima wa mama wana uwezo wa kuongea vile wanaweza kutumia pesa yao kati yao na mabwana zao, na watoto wanaenda shule, na ile kazi iliyokuwa kwamba wamama hawawezi kuongea, tumeona kupitia kwa huu mradi wana uwezo wa kujieleza na wameinfluence hata policies katika government ya West Pokot.
Tuelekee kaunti